Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamis Issa ametoa wito kwa jamii kuamini uchunguzi unaofanywa na jeshi la polisi katika matukio mbalimbali kuliko baadhi ya watu kuweka maneno yao na kushindwa kuamini upelelezi mbalimbali unaofanywa na jeshi hilo. Kamanda Issa ametoa wito huo kutokana na baadhi ya watu kutokuwa na imani na taarifa zilizotolewa na polisi juu ya chanzo cha ajali iliyotokea hivi karibuni katika eneo la Igima na kusababisha vifo vya watu 9 wanaotokana na umoja wa vijana Katoliki jimbo la Njombe waliokuwa wametoka kuwatembelea watoto yatima katika kituo kilichopo Ibumila wilayani Njombe. Aidha, Kamanda Issa amesema jeshi la polisi linafanya kazi kwa sheria na weledi mkubwa, ndio maana picha ya video iliyokuja kuonekana hapo baadaye katika mitandao kutoka kwenye kamera maalum za gari mojawapo imekuja kuonesha uhalisia ulioendana pasipo kuacha shaka na taarifa zilizotolewa na polisi juu ya chanzo cha ajali hiyo. Vile vile ametoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto wenye uwezo wa kununua kamera hizo, ni vizuri kuwa nazo kwa kuwa zinarahisisha kazi.
Kwanza niwaambie jeshi la polisi wanapoenda kukagua eneo la tukio, ajali huwa inazungumza yenyewe kwa taarifa. Ajali ilivyo, yale magari yanapofanya ajali huwa yana alama maalum yanaweka pale, na sehemu ambayo kuna mgongano mkubwa kuna alama zinakuwepo, aidha kuna mabaki ya vitu mbalimbali vinavyotokana na yale magari. Hii clip kwa kweli imekuja kuwafungua watu uelewa, na ndivyo ilivyo. Na nashauri hii clip, watu wanasema imetoka wapi? Gari ambalo limehusika na ajali, gari mojawapo ambalo ni lori, lina kamera ambalo popote likipita kamera ile inaona na inachukua matukio. Na hii gari kabla ya hapo imechukua matukio na kamera hiyo, magari ya kampuni hiyo yote yana kamera. Na washauri na wengine wote ambao wana uwezo wa kuzipata hizi kamera, ni vizuri wakawa nazo, na zinarahisisha kazi na sintofahamu kwa watu ambao wanatumia mitandao katika kupotosha ukweli wa jambo, ama wanatumia mitandao katika kusema jambo ambalo halina usahihi wowote. Kwa hiyo mimi nashauri hata mtu yeyote ambaye anaona na gari lake ambalo yeye atakuwa na sintofahamu ya kuangalia kuwa ajali imetokeaje, kwa kweli ni vizuri mkawa na hizi kamera, zinaturahisishia kazi jeshi la polisi na linawaletea ufahamu watu wengine ambao wana uwezo wa kuweka maneno yao na kuwafanya watu wengine wayafuate. Jeshi la polisi linafanya kazi kwa utaratibu ambao upo na linafanya kazi kwa kutumia uweledi wa kazi yake kwa kufuata sheria na taratibu ambazo ni sahihi. Sisi tulipofanya kazi ya kukagua eneo la tukio la ajali, nadhani tuliifanya kazi hii kwa ufasaha, lakini kulikuwa kuna upotoshaji mkubwa sana, na mpaka sasa hivi kuna watu wameonekana wengine wamefariki, lakini kumbe bado wako hai, na ndio maana unaona idadi ya watu waliofariki iko sawa sawa jinsi tulivyoisema, lakini tumekuja kugundua kuna jambo ambalo tumelifanyia utafiti na tumelifanyia uchunguzi. Wale wote ambao wamehusika kwenye hii ajali ama yeyote ambaye anakuwa kwenye hizi tuhuma, tayari tumeshafanya uchunguzi na tumebaini na taratibu zote tumezifuata. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa. Wananchi wa Njombe, mliamini jeshi la polisi kwa kazi tunayoifanya, na kazi hii tumeifanya na kweli tumeifanya kwa utaratibu unaotakiwa, ila wale ambao hamtaka wajulikane tumeshawajua walipo.
Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha.
Bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.